Lakini weka kwa akili yako, hayo yote ni temporary, nitaziacha hapa, narudi kwa nani? Narudi kwa Allah tabaraka wa taala. Allah siku ya Kiyama atakuuliza swali, direct question, no translator, no defense lawyer, hakuna mkalimani, hakuna wakili. Swali gani? Kam labistum fil ardhi adada sinin, mmekaa duniani muda gani kwa idadi ya miaka? Subhanallah, hapa kila mtu anajua umri yake, au sio? Kuuliza mimi na 30 na 25, nina 40, nina 60, nina 50, kila mtu anajua ya kwake. Na Allah akikuuliza hivyo direct, majibu inakuwa nini? Qalu labisna yawman au ba'da yawm. Hakuna mtu atataja miaka yake aliishi duniani. Sema Mwenyezi Mungu, hatukuishi hata miaka, tumeishi siku moja au sehemu yake au nusu yake. Sasa ukijiuliza sababu gani mwanadamu anajibu hivyo? Why? Kwa sababu dunia ni mahali ya shughuli. Masaa matatu huko kazini, dakika 10 huko msalani, wengine huko msikitini, huko unaoga, huko. Ukichukua hizo dakika unakuta yako yako hakuna. Watu unakuta siku moja haifiki. Sasa tuhesabu mathematics. Mwenye ana simu atanisaidia kama nitakosea. Tuko sawa? Kama duniani utaishi miaka 70. Kama duniani utaishi miaka 70. Kila mwaka ina siku 365. Sawa? Mara 70 ni ngapi? 365 mara 70 ni 25,550. Bimaana duniani umeishi siku 25,550. Ndio hivyo? Ha? Kwa simu mmeangalia hivyo? Calculator zenu hivyo? Sawa, barakallahu fikum. Kumbe kichwa bado iko sawa. Kila siku ina masaa 24. Sawa? 24 mara 25,550 ndio 613,200. Hivyo? Aha. Bimaana kama utaishi duniani miaka 70, bimaana umeishi masaa 613,200. Kila saa ina dakika 60. 60 mara 613,200 ndio 36,792,000. Bimaana umeondoka duniani, kama utaishi miaka 70, umeishi dakika 36,792,000. Ndio result hivyo? Ndio hivyo? Haya. Kila dakika ina sekundi ngapi? 60. 60 mara 36,792,000 ndio 2,207,052. Ni hivyo? Barakallahu fikum. Ha? Ndio majibu hivyo. Kama duniani utaishi miaka 70, bi maana umeishi sekundi 2,207,052,052. Sasa kama kila siku utalala for 8 hours, utalala masaa ngapi? 8. Mara 25,550, hizo ni masaa 200, 126,000. Tayari umetumia miaka, hiyo ni miaka 23 ulikuwa unalala. Yaani miaka 23 ndani ya miaka 70 ulikuwa kitandani unafanya nini? Unalala, hukufanya chochote. Kama kila siku utatumia dakika 15 kwa breakfast, 20 kwa lunch, 20 supper, hiyo ni dakika 55 kwa kila siku mara kwa miaka 70, hiyo ni mara 25,550, hiyo ni miaka 6 ulikuwa juu ya meza unakula. Sasa ukikatakata hizo, ingine ulikuwa uani, ingine ulikuwa unaoga, ingine ulikuwa unafanya nini?
Ingine ulikuwa unafanya tendo la ndoa kuzikwa miaka 50, unakuja miaka 3 huko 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 unafanya tendo la ndoa. Yaani miaka 3 hujafanya chochote, unalima mtu. Sasa ukipunguza hizi, ukapunguza hizi, ukapunguza hizi, unakuta ya kwako hata mwaka moja huna. Ndio mwanadamu anasema nimekaa siku moja au nusu ya siku. Tena anasema nini? Fasalul adin, uliza wenye kuweka hisabu, ndio malaika, mimi sikuhusika. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia nini? Kwa kweli umeishi muda mchache, lao ungelijua. Afahasibitu annama halaknakum abasa wa annakum ilaina la turjaun. Hivi nyinyi mnadhani tuliwaumba bure bila sababu tukawaacha tu? Hakika nyinyi kwetu hamtarudi. Jibu ni kwamba sote tutarudi kwa mashehe. Wanasema hivi, ukitaka kujua ya kwamba aya zote ndani ya Qur'ani ni kweli, angalia aya moja, kullu nafsi dhaikatul maut, kila nafsi itafanya nini? Okay, niambie nafsi gani ambayo hujawahi kusikia ameonja mauti? Subhanallah. Wafalume, matajiri, yani vile mtajiri anavyozisikiaga akiwa na mali, ndio unaona kuna watu wengine hata anakukata na panga, anakupiga risasi, anasema hakuna kitu utanifanya. Na kwa kweli hakuna kitu itamfanya, hakuna mtu anamweza, lakini Allah anamweza vizuri sana. Kwa hiyo mwenye akili ni yule ambao anajua ya kwamba kuna siku atakutana na Allah na ako very busy, anajiandaa kukutana na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Mwenye akili ni anajua kaburi inamsubiri na anaandaa kaburi yake. Ndio mwenye akili. Sio mwenye akili mwenye kuwa na digrii nyingi. Leo maprofessors, doctors, engineers wako chini ya nini? Wako chini ya ardhi. Hakuna kiongozi miongoni ya waliopita na ambao wako sasa hivi alikuwa na digrii nyingi kuliko Robert Mugabe. Wakati anakufa alikuwa na digrii 41. Lakini jamaa ako wapi? Alizikwa kwa jeneza ya air condition imetengenezwa kutoka Singapore. Lakini the time of separation is coming. Kwa hiyo kila unayofanya, fanya chochote ambao inakuleta karibu na nani? Na Mola wako. Na ukitafuta rafiki, tafuta rafiki ambao atakukumbusha nani? Rafiki yoyote ambao hajali akhira yako sio rafiki mzuri kwako. Rafiki nzuri ni ule rafiki ambao anajali akhira yako. Leo kuna marafiki unakuwa nao hawezi hata kuswalia na mazishi atahudhuria.